Mstari wa 46, na pia unaweza kusoma Luka sura 18 mstari wa 35 hadi 43. Rosa tataposika. Kwa hiyo siku ya leo tutaishia hapa. Siku ya leo tutaishia hapa, lakini kuishia hapa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hatuwezi kwenda majira mapya kama hatuna nguvu ya kutupeleka majira mapya. Mbele ya kuvuka majira moja kwenda lingine huwa kuna changamoto sana. Wana wa Israeli wamekwenda katikati ya safari yao, wanakutana na bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu inasimama kuwazuia wasisonge mbele. Ilikuwa ni lazima utokee upepo wa mashariki. Jumapili iliyopita nilikwambia kila mahali ambako upepo wa mashariki unatokea ni Roho Mtakatifu yupo kwa jina la Yesu. Kwenye Agano la Kale imemchora Roho Mtakatifu kama upepo wa mashariki. Pale ambapo uko uonevu, upepo wa mashariki ulikuja na adhabu na kukausha. Ulipoenda Misri, wakati Farao anawazuia wana wa Israeli wasitoke Misri, upepo wa mashariki ulikausha masuke yote ya ngano kule Misri, wakapata hasara. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ni halisi. Yeye ni upepo wa mashariki ambao ulishuka wakati ule wanafunzi wa Yesu wakiwa chumba cha juu kule juu. Ulipogawanyika ulibadilisha majira yao. Yale majira ya hofu ya kumkana Yesu yalibadilishwa ikawa ujasiri kwa Petro. Akawahubiria watu zaidi ya 3,000 siku moja, wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sikiliza nikwambie, majira mapya tunakwenda kwa upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki, rafiki yangu, hauzuiliwi kwa sababu watu wanakusema vibaya. Upepo wa mashariki hauzuiliwi kwa sababu watu wanakukataa. Upepo wa mashariki hauzuiliwi kwa sababu wameweka vikao vya kichawi. Upepo wa mashariki unayakumba yote, unaondoa kila vinavyokwaza kwenye maisha yako, na unapewa ukurasa mpya wa maisha yako kwa jina la Yesu. Ni lazima upewe ukurasa wako, maana Roho Mtakatifu ni roho ambaye kwenye maombi yupo, kwenye ibada yupo, kwenye mahitaji yako yupo. Yeye anakaa moyoni mwako, yeye yuko na wewe tena karibu. Ni lazima utengeneze mahusiano na Roho Mtakatifu. Mmoja kati ya ishara ya kwamba unakwenda majira mapya ni uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, vile vifungo vya ukoo lazima vikatike. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, zile madhabahu za giza lazima zivunjwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yale machozi lazima yafutwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hizo ndoto za kulala na wanaume usiojua lazima zikauke. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, lazima uitwe mshindi, na wale wachawi hawataweza kukuangalia usoni, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ni upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki anatokea kama upepo wa mashariki, anatokea kama ndimi ya moto ulao, anatokea kama Bwana mabwana. Lazima uende majira mapya kwa jina la Yesu. Lazima upate majira mapya ya ushindi wako. Kila aliyokaa vikao dhidi yako tunahukumu kwa kosa kwa jina la Yesu. Yale magonjwa aliyoagiza ili yakuangamize, yanawaangamiza wao kwa jina la Yesu. Maana majira unayokwenda rafiki yangu, hakuna magonjwa huko kwa jina la Yesu. Huko kuna afya tele, maana Yesu Kristo anajitambulisha kama Mungu wako kwa jina la Yesu Kristo. Huku hakuna mikosi. Anakokupeleka Roho Mtakatifu hakuna oga wala hofu, maana yeye ni roho ya ujasiri. Kwa hiyo tunamwita Mungu Baba. Tunapokuwa wana wa Mungu kweli kweli, ni kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kitambulisho chetu. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inatangaza ya kwamba wale waliokombolewa na damu ya mwana-kondoo, kwenye nyuso zao kuna jina, jina la mwana-kondoo na jina la Jehova. Maana yake hawatatambulika kwa magonjwa yao, maana yake hawatatambulika kwa mikosi yao, maana yake hawatatambulika kwa madhabahu zao za kishirikina, wanatambulika kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu naenda kutambulika. Mungu anataka akupe majina mapya. Mungu anatangaza majira ya ushindi wako. Lazima ule uchawi uondoke, lazima vile vifungo viondoke, lazima yale magonjwa yaondoke. Tuna nguvu inayotutelezesha kutupeleka upande wa majira yetu. Lazima upate ushindi mwanangu.
Waliosimama upande wako kuzuia wanapigwa na upepo wa mashariki.